Mamia ya wahafidhina, yaani waumini wa imani za kijadi kutoka Mlima Kenya wameungana leo kuadhimisha maombi yao ya kila mwaka, na kama anavyotuarifu Ruga Eval, waliendeleza ibada hii huku wakikemea ongezeko la utekaji nyara nchini na masikitiko makubwa ya changamoto nyingi ambazo zinawakumba Wakenya.
Ni eneo ambalo limeendelea kugonga vichwa vya habari kwa muda sasa. Taswira ya kumwabudu Maulana kwa njia ya kuinua mikono juu kama ilivyo ada kanisani ndiyo ilisheheni Mlima Kenya mchana wa leo.
Na school fees mwana.
Hapa ni kaunti ya Kirinyaga, jamii ya Agikuyu wakiongozwa na baraza lao la wazee wakimwelekezea Maulana dua zao ilivyo ada ya kila mwaka.
Mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga ciana igathĩnia aciari.
Utekaji nyara wa Wakenya ndio ujumbe uliosheheni katika maombi hayo. Viongozi kutoka matabaka mbalimbali walipopata nafasi ya kuzungumza walikemea visa vya utekaji nyara nchini Kenya.
The challenges of abduction. The government has denied that they do not know who is abducting us. They do not know who is killing our children. There is no possibility that a government can fail to secure its citizenry. If the government is not able to secure the citizens, then the citizens must secure themselves.
Sana sana tunaona vile watu wanashika vijana wadogo, wanafichwa mahali hatujui ni wapi, pengine wanauawa, na ukiona nchi inaanza kuua wa vijana, ujue hiyo nchi tayari imegonjeka.
Samuel Kamitha ni mwelekezi wa makavazi ya kitamaduni ya Gikuyu na Mumbi. Kamitha akiwahimiza wenzake wa jamii hiyo kumakinika katika kuombea taifa, akieleza ndio tu njia ya kusuluhisha changamoto linalopitia.
Tungetaka sana sana kutuma risala za rambirambi kwa wale ambao wameuliwa watoto kwa ile maandamano ilikuwa ya Gen Z, na pia hizi abductions zinafanyika. Tunaomba tu Mungu mwenyewe aje. Hoja ya leo na kuanga ni kuombea amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kuishi vizuri. Bila amani nchi haiwezi kuendelea.
Kundi hilo lilifanya maombi yao kwa kuendesha magari yao kinyume cha mwendo, wakizunguka mlima wa Kenya, wakisimama katika maeneo saba yaliyotengwa kwa ajili ya maombi. Kamitha alitoa mifano kutoka kwenye desturi za kihistoria, akitaja kwamba milima daima imekuwa ikiheshimiwa kama maeneo matakatifu ya ibada.
Kila mmoja ako hapa, ukisimama hizo stop tunasimamanga saba, lazima ukisimama unakumbuka nchi hii kuiombea amani, ili amani idumu, tuwe na upendo na tuweze kuishi pamoja. Bila amani tajiri hana furaha, bila amani maskini hana furaha.
Hali kadhalika, maombi hayo yaliwaasa Wakenya kukumbatia uwiano miongoni mwao ili kurejesha udhabiti wa taifa. Ruga Eval, TV47.